Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera na tumefika katika saria ya Saidina Ali alipelekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kabila la Yaman, Bani Madhhij. Naam. Alitoka Saidina Ali akaenda huko katika hili kabila mpaka akafika katika ile sehemu ambayo wako hawa watu, akawalingania katika Uislamu, lakini wakakataa. Na baada ya kukataa, sio kuwa walitoshekana hayo tu, bali wakawapiga Waislamu, wakawarushia mishale, wakawa wanawapiga kwa mishale. Bas Saidina Ali akawapanga wale masahaba, akawapanga kivita na akawaamrisha sasa, haya sasa ni vita, na wakaingia vitani mpaka wakawashinda wale maadui. Alhamdulillah, kwa yani uwezo wa Allah jalla jalalu, wakawashinda wale maadui mpaka sasa ikawa wale maadui hawawezi tena. Lakini Saidina Ali akajizuia, hakwenda kuwafuata, hakuwakimbiza. Baada ya muda akawafuata na wakaenda, yani alipowafuata sasa baada ya muda hakwenda kuwa kivita, akaenda bado akawafanyia dawa, mwisho akakubali, mpaka wakaja wakamfanyia bai'a wale wakubwa wakubwa, wale viongozi wakaja wakamfanyia Saidina Ali bai'a, yani wakaja wakampa kama vote, kama support yake. Wakasema sisi bwana tumekuja badili ya watu wetu kule nyuma, yani sisi ni niaba ya watu wetu, tamam. Na wakaleta mpaka zaka, wakatoa mpaka zaka, wakasema na hii tukueni kuwa ni haki ya Allah jalla jalalu, sadaqa ndo zaka. Saidina Ali akatukua, kisha akarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akampata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam takriban katika hijjatu alwada, na itakuja ni maelezo hayo. Naam. Huku Madina Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuma tena grupu lingine, akatuma watu kwenda sasa kufanya kazi ya da'wa huko Al-Yaman, baadhi ya makabila ya Al-Yaman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Saidina Muadh bin Jabal, akamtuma Saidina Abu Musa al-Ash'ari, akamtuma Saidina Muadh katika sehemu yaitwa Al-Kaura Al-Ulya. Huu ni upande wa Adan kwa wale wanaojua yani Al-Yaman. Huu ni upande wa Adan, na Abu Musa al-Ash'ari alitumwa katika Al-Kaura As-Sufla. Naam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawapa wasia, akawapa nasiha, akawaambia yassira wala tuassira, yani fanyeni wepesi, yani wasahilishieni watu, wala msifanye uzito, msiwafanyie uzito. Wafanyieni watu kwa wepesi, wachukulieni watu pole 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 pole, wala tuasira, wala msifanye uzito, wabashira wala tunafira, na mubashirieni watu, maana anawaamrisha watu wawili wenye kufahamu, na muwabashirieni watu, msende kule, wala tunafira, msio mkaenda nyinyi mwafukuza watu tu, huyu hafai, huyu hayuko katika dini, huyu mushrik, huyu kadha, huyu la la la. Bashira, wapeni watu nini? Wapeni watu bishara, wapeni watu bishara. Na hii imepokewa na Bukhari na imepokewa pia na nani? Na Imam Muslim. Kisha akamwambia Saidina Muadh sasa, khas hii ikawa ni kwa Saidina Muadh peke yake, maana Bwana Mtume amemwelekeza katika sehemu anayoijua yeye, akamwambia wewe utakuja watu ambao ni katika ahlul kitabi, utakuja kwa watu ambao ni katika ahlul kitabi, yani wana zile athari za nini? Za dini ya Saidina Isa, athari ya dini ya Saidina Musa. Basi ukienda ukiwafikia hao watu, wewe waite kwa la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah, wafanyie da'wa hiyo, waache madai yao ya kuwa Saidina Isa ambaye ni mtume wao wadai kuwa ni Mungu, waliyadhu billah. Waache madai hayo, waache madai ya kuwa ati Uzair ni mwana wa Mungu, waliyadhu billah. Kwa hiyo wao waite katika la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah. Kisha wakishakutui katika hilo, yani wakishaacha zile itikadi zao potofu, basi pia waeleze ya kuwa Mwenyezi Mungu amewafaradhishia swala tano kwa kila siku na kila nini, mchana, mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku. Swala tano hizi kila siku. Basi wakikutui katika swala, basi wajulishe kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha zaka. Angalia, nasema zaka ambayo imefaradhishwa itukuliwe kutoka na matajiri wao ipelekewe maskini wao. Subhanallah, irudishwe kwa maskini wao. Angalia hikma, angalia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani as-sadaqa Tuukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Hapa imekuja yani kuonyesha ile hikma ya zaka ni kuwa ile zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri na inapewa nani? Inapewa maskini, tena maskini wao, yani katika ule ule mji. Kisha asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao wakishakutii katika hilo basi tukua hizo zaka, lakini fa iyyaka wa karaima amwalihim, akwambia ole wako, yani usitukue na kuonya, usitukue mali yao mazuri, yani kama ana ng'ombe wana mbuzi, basi usiangalie wale walionenepa tu, wale wazuri ama wale yani wana mimba ndo utukue. La, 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 la. Usije ukawafanyia hivyo. Wewe tukua mali yao ya kawaida. Isipokuwa mtu akiridhia, yani katika swada sisi tumaanisha hapa katika zaka, isipokuwa mtu mwenyewe akiridhia, marhaba, mpe akupe yale ile zaka anayotaka, lakini usende wewe ukawa unatafuta tu yale mali mazuri mazuri, wale wanyama ambao wanene wanene, la. Kisha akamwambia, na ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa hakika hakuna baina ya hiyo dua na baina ya Mwenyezi Mungu nini? Hijabu, hakuna kizuizi. Dua ya alodhulumiwa, hata kama mtu si Muislamu, dua ya alodhulumiwa inaenda kwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na ni makubuli. Kwa hiyo amwambia Saidina Muadhi, na uogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Naam. Saidina Muadhi na Saidina Abu Musa al-Ash'ari wakatoka, na huyu Saidina Muadhi alibaki pale Yaman mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafa. Yani yeye akirudi ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tayari ashafanya nini? Ashafariki. Lakini Abu Musa al-Ash'ari atakuja, alikuja na Bwana Mtume alirudi yani kabla ya kufariki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akampata katika hijjatu alwadaa. Na inshallah kwa leo tutakoma hapa na tutaendelea katika madarasa yatakayokuja sasa kuzungumzia hija hii ya widaa, hija ya mwago sasa. Na hapa takuwa tumekaribia yani mwisho mwisho wa maelezo ya maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.